Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV. Yes, wanavumbua TV, karibuni sana katika kipindi hiki ambacho tunaangalia tetesi za usajili zinazoendelea katika nchi nyingi sana hapa duniani, na sana sana ni tunaongelea vilabu vya michezo ambavyo ndivyo vinavyosajili wachezaji kubadilishana huku na kule. Ukicheki Ulaya, Asia, sije Afrika nzima, Tanzania, wote wanasajili wachezaji. Utasikia huyu anaenda huku, huyu anaenda kule. Lakini tukija hapa Bongo, ambayo ndio ligi yenye msisimuko Afrika Mashariki na Kati, ambayo ndio ligi yenye kupendwa zaidi, hadi wachezaji wakubwa wa timu fulani wanakuja kuchezea hapa kwetu. Ligi ya Tanzania imeendelea kuwa nzuri, lakini ukicheki tunafananisha timu mbili ambazo ni Simba na Yanga ambao ni watani wa matani jembe, ambao ilikuwa timu moja baadaye ikawa timu mbili zikagawanyika mwaka 1936. Hapa tunamwangalia Niyonzima ambaye sasa Niyonzima anatoka Simba naenda Yanga, huku Simba ikichukua wachezaji watatu kutoka Simba akiwepo Gabriel Maiko, afu kuna Kakolanya na Ajibu, lakini Yanga wanamchomoa mchezaji mmoja fundi ambaye alitoka Yanga kipindi hicho anaitwa Niyonzima, Haruna Niyonzima. Habari za Niyonzima tumerushia nyingi sana, lakini ukicheki Niyonzima, kwa nini tunamuongelea? Sababu ndiye aliyechelewa kusajiliwa na timu yoyote hapa Tanzania au Afrika nzima. Wengi wao wakisema naenda si vita, lakini ukweli ni kwamba tayari shasaini Yanga miaka 2 kwa tetesi tulizozikuta sisi kwa wana Vumbua TV ambao tumewatuma wapo huko Dar es Salaam, na sisi tukiwa ofisini hapa tunawapa habari. Ukweli ni kwamba waweza chukua wachezaji watatu wote wakawa makopo, lakini ukachukua bunduki moja ikaua wote watatu. Kilichopo ni kufananisha usajili wa Simba na Yanga kwamba Yanga wako vizuri kwa kumchukua Niyonzima zaidi ya wale waliochukuliwa Yanga kwenda Simba wakitamani pesa tu, maana anaenda kupiga benchi. Asante sana, endelea kusubscribe Vumbua TV na mimi ndo Fabidigo wa Vumbua TV. Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.